Huku hali ya ukame ikiendelea kushuhudiwa katika maeneo mengi humu nchini, mashirika zaidi ya 50 ya kilimo yamepinga matumizi ya mbegu za visaki. Kulingana nao, mbegu hizo zitachangia ukosefu wa chakula nchini siku zijazo, kwani wakulima wengi wa kipato cha chini hawataweza kununua mbegu kila msimu wa mvua.
Haya ya kilimo chini ya mwavuli wa PELUM Kenya aliandaa warsha ya siku moja kaunti ya Makueni na kukutana na wakulima kutoka kaunti za Kajiado, Makueni, Kitui, Taita Taveta na Machakos kuhamasisha kuhusu athari za vyakula vya kisaki yaani GMO.
55 farmers representatives who are representing different smallholder farmer groups and cooperatives to inform them what are the threats that comes to adoption of genetic modified organism.
Washikadau hao wa sekta ya kilimo wanasema kuanza kutumika kwa mbegu za GMO kunaliweka taifa la Kenya kwenye hatari ya kuwa na ukosefu wa chakula cha kutosha siku za usoni.
So on adoption of this GMO, it means that our farmers, over 80%, will not be able to produce. And this will now even make the situation worse as far as hunger is concerned. And it becomes now an issue of food insecurity in terms.
And so we are urging farmers to continue practicing agroecology, and also for them to understand the need for them to save and conserve the indigenous seeds.
Mchakato wa vyakula vya GMO umeibua hisia mseto miongoni mwa Wakenya. Aidha, wanasayansi wanasema itakuwa vigumu kuchuja vyakula vya GMO punde tu vitakapoingia nchini na hivyo kuzidi kuweka maisha ya Wakenya kwenye hatari.
Sisi kama wakulima tunasema kwamba tunataka mikakati na all measures zingie ndio wakulima waweze kujistahimili, waweze kukuza chakula yao hata wakati wa hunger.
Kuendelea kushuhudiwa kwa mabadiliko ya tabia nchi kutawalazimu wakulima kuweka mikakati mwafaka itakayowezesha kupatikana kwa chakula cha kutosha nchini licha ya kuwepo kwa ukame. Michael Mutinda, runinga ya Citizen, Makueni.